Yes, lakini kuna hicho ambacho Edo anazungumza. Wakati mwingine unatafuta riziki, milango lazima ifunguke ili maisha yaendelee. Ingawa Young Africans bado mimi nina feeling kubwa, wanaweza wasimpate mbadala wa Fiston Mayele, kwa sababu wakati mwingine tuna individual differences. Kuna kitu anacho Mayele tu huwezi kukipata kwa mtu mwingine. Unaweza kupata striker bora akakupa magoli 20 kuliko Mayele hajawahi kufunga magoli 20 kwenye season ya ligi, lakini namna atakavyokusumbua unaweza ukamhitaji Fiston Mayele awepo. Kijana kama Maxi Nzengeli, kama hawatompatia mademu mapema, anaweza kuwasaidia sana sana wananchi. Even Stephane Aziz Ki inaweza ikawa ni season yake, kwa sababu season ya kwanza ilikuwa ina on and off kutokana na ugeni karibu wa kila kitu. Ni mchezaji potential, na pamoja na kelele zote ambazo zilipigwa kwa Stephane Aziz Ki ni kwa sababu ya namna ambavyo alitambulishwa na weight ilivyowekwa kwamba huyu ndio mbeba maono. Lakini alikuwa na mchango na alifunga magoli mengi sana ambayo alikuwa na maamuzi kwa wananchi msimu uliopita. Kwa hiyo Yesu anaweza akamiss Mayele, lakini bado kunaonekana kuna watu hapa mwanzoni wanaweza wakawapa tu furaha wananchi.
Tusubiri kumwangalia huyo Adela, nadhani unaye mezani, Afizi Konkoni Mgana, na nilichokuja kugundua sasa hivi Engineer Hersi amepunguza Wakongo Yanga.
Hafidhi Konkon.
Unajua mbakia Lomalisa na Moloko. Mwingine kama namsahau na Nzengeli amemuingiza.
Nzengeli naye ni Mkongo. Max Nzengeli.
Max.
Lakini kama Max angekuwepo alafu akaendelea kubaki Juma, akaendelea kubaki Mayele, akaendelea kubaki Bangala, maana Yanga ingekuwa na Wakongo sasa wanakaribia 10.
Yes. Lomar.
Tuisila angekuwepo. Kwa hiyo Wakongo wengi nadhani wamepungua. Of course amekuja huyu Max. Kwa sababu kila nikiangalia replacement achana na huyu Max, wengine wote wanatoka sasa hivi West Africa. Nadhani Simba na Yanga zimegeuza jicho sasa hivi, zinatoka Kongo zinakwenda West Africa. Huyu jamaa nimemuona ni mrefu na nilikuwa napitia CV yake, jamaa anafunga sana magoli ya vichwa kwa sababu ana advantage ya 8. Lakini kitendo cha kugusa national team ya Ghana ana kitu. Yaani unajua kuna lugha ile ya nje ya kimpira, uchambuzi wa nje wa kimpira kwangu mimi. Nilikuwa siku ile nilikuwa nimeeleza kuhusu Brazil, lakini kuhusu West Africa kama umewahi kugusa hata under 20 yao, alafu huku senior hujawahi kuitwa, bado una kitu kwenye mwendelezo hapo. Inawezekana kuna wababe wako Ulaya kwa umeshindwa kuingia senior, lakini huyu hata senior amecheza hata kama ni mechi moja au mbili, swala la kuitwa tu, hata kama asingecheza, manake hizo level, haya mataifa yana wachezaji wengi sana wenye uwezo. Kwa hiyo inaonekana huyu jamaa ana kitu na sijui sasa atakliki vipi na Yanga, maana hilo jambo jingine. Isipokuwa Adela, tatizo litakalompata huyu jamaa ni comparisons. Unajua ni sawa sawa na Rais Mwinyi alisema alipoapishwa kwamba bwana, mimi ni kama kichuguu, Mwalimu Nyerere ni mlima Kilimanjaro. Yaani unajua kuna gap la mtu ukija kumreplace kila unachofanya akikosa goli, Mayele pale imo.
Kwa maana hiyo anaweza asizibe pengo la Mayele.
No, kila wachezaji wanakuja kitofauti, lakini kitu kitakachokuwa kinasumbua mwanzoni ni kwa mfano Aziz Ki alivyochukuliwa Simba, Yanga wakaona sasa hapa tumfanye huyu ni chama wetu.
Kumlinganisha.
Kwa akikosea Simba wanasema hawezi kuwa chama, hawezi kuwa chama, hawezi kuwa chama. Kwa hiyo wakati mwingine wachezaji wanapata wakati mgumu ukianza kufanya comparisons. Huyu mwache Yanga umwache aenjoy game yake. Anaweza hata mechi tatu za mwanzo asifunge, usimweke under pressure. Maana sasa hivi kitakachokuja kila wakati huyu jamaa akifunga utasikia Mayele. Mayele wetu mpya, Mayele wetu. Akiwa mechi tano hajafunga, niliwaambia huyu hawezi kuwa Mayele. Comparisons.
Jana na leo. Jana na leo.